Between me and Morrison, believe me, I'm frank. I'm frank. He's very frank. I can say even that we have a very good relationship. We talk together, and I explain him my decision. But it is a family. A squad is a family, and we need to keep something confidential. So because we need to respect our team is very important. But I have not, like I said to Bernard, I have not any conflict with him, and the same for him. So everything is good, and I'm completely sure that he will help us to achieve our targets.
And why you left him from the squad?
It is the family matters. I don't want to talk about this, but everything is good. Don't worry. More there is no conflict.
Ah, kijana gani?
Yeye kaamua kususa eti kisa apate nafasi katika mashindano ya kimataifa.
Kijana gani? Mhm. Ehe.
Anakwenda tu anakaa kwenye benchi tu kucheza acheze.
Acheze.
Akija huko anacheza.
Ehe.
Afu yeye unajua ana mambo yake mwenyewe anayo, ana mambo yake mwenyewe yale. Ya kutaka kurusha watu roho yale, najua.
Ehe.
Za ndani hizo, za ndani hizo.
Za ndani nakupa hizo. Sasa yeye kaamua toka timu toka ile game ya Al Ahly.
Huyu ndo nani huyu?
Ushanifahamu vizuri? Akuripoti kambini.
Ni wa kimataifa huyo?
Wala hakuripoti mazoezini.
Eh?
Mzee Kudele wa kimataifa huyo?
Wa kimataifa. Wa kimataifa. Wala kuripoti mazoezini.
Lakini umepita kwenye peji yake.
Na ndio maana hata kwenye game ile ya juzi ya goli 3, sababu ndio game zake sasa hizi. Mara nyingi wanamtumia sana mwalimu hizi za kuwakera watu, kuwaudhi watu. Mshaiva mzuri eh?
Umepita kwenye peji yake lakini leo.
Pia hajaaniliwa,
Leo umepita kwenye peji yake.
Ehe.
Eh?
Ah, winga naye.
Hapa kama mahakamani hapa.
Leo kaandika nini kwenye peji yake? Hebu tuambie.
Eh?
Leo kaandikaje?
Umepita kwenye peji yake?
Kaandika nini peji yake?
Nani?
Kaandikaje?
Hebu tusomee alichokiandika.
Eh.
Tusomee tujue mzee wa kususa kaandika nini leo.
Eh.
My favorite guy.
Umeshaona eh?
My favorite guy. Alafu kaweka kile kinanili chenye makopa kopa hivi.
Makopo kaka.
Alafu amevaa jezi ya nimtaje?
Ah, mahakamani.
Ah, ile jezi iliyovaliwa.
Mahakamani.
Sitaji jina lake.
Jezi ya wapi?
Ah, hapa kama mahakamani.
Jezi namba 10. Ah.
Maulid. Mahakamani au utu Maulid bwana.
Eh?
Ambao mshtakiwa. Eh, ndio. Eh, utu jina bwana. Ndio. Basi sisi tunaambia susa, sisi mzigo sisi upo vizuri na sisi tunakwenda kwa plan. Tunapenda mwalimu huyu anakwenda kwa plan. Haendi kwa kufurahisha watu. Amekaa plan nzuri itakayotusaidia. Lengo la kuchukua wewe kwenda na wewe, plan yetu kwamba ikatokea tumezidiwa. Labda tunaongoza goli moja, mbili. Basi tutakuingiza ili uongeze mashambulizi. Lakini tukiwa bado tuna target tuna jambo letu.
Tuna jambo letu labda.
Game bado bila bila au moja bila. Tupo ugenini. Yaani tukuingize.
Ngoja.
Sasa tunakwenda kwa plan. Sasa wewe kama hivi vitu kama hutaki plan, unakwenda kucheza kitimu, unataka wewe binafsi ili kwenye mambo yako ili ushe watu roho. Sisi tunaambia susa.